Yes, asante sana na uchambuzi wetu jioni hii hapa. Tuanzie pale nchini Oman ambapo tunaambiwa kwamba wafanyakazi wanatafutwa baada ya lori la mafuta kuzama pwani ya Omani. Wanasema operation ya kuwatafuta wafanyakazi 16 waliotoweka, 13 kati yao wakiwa Wahindi, baada ya meli ya mafuta kupinduka katika pwani ya Omani inaendelea. Afisa mmoja ameliambia shirika la BBC kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ilikuwa ikiratibu operation hiyo na mamlaka ya masuala ya bahari ya Omani. Maafisa wa Omani wamesema siku ya jana kwamba meli ya mafuta anakwambia ilikuwa imepinduka maili 25 kusini mashariki mwa rasi yake ya Madakani. Wafanyakazi watatu kati ya 16 walitoweka ni raia wa Sri Lanka. Meli hiyo ilikuwa na bendera ya Komoro, ilikuwa ikielekea katika bandari ya Aden nchini Yemen. Maafisa kutoka katika kituo cha usalama cha bandari ya Omani wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba meli hiyo ilisalia imezama ikiwa imepinduka. Wizara ya Ulinzi ya Oman ambayo inasimamia kituo hicho haikujibu maswali ya BBC kuhusu iwapo yaliyomo ndani ya meli hiyo ni mafuta yalikuwa yamemwagika baharini ama la. Meli hiyo yenye urefu wa mita 117.4 anakwambia iliundwa mwaka wa 2007 kulingana na medfreight.com. Idadi kubwa ya wafanyakazi wa Kihindi wa bahari ulimwenguni mara nyingi huwa ni waathiriwa wa ajali au maharamia. Wafanyakazi 17 wa India wa MSC Aries, meli ya kibiashara yenye uhusiano na Israeli, walikwama wakati wanajeshi wa Irani walipoikamata meli hiyo mnamo Aprili. Waliachiliwa baada ya mazungumzo kati ya India pamoja na Irani mnamo mwaka wa 2022. Wafanyakazi 16 wa meli ya India walizuiliwa chini ya ulinzi wa jeshi la wanamaji la Guinea na Ikweta kwa miezi 9. Na kule nchini Sudani tunaambiwa kwamba UN wamesema kwamba mashirika ya kimataifa yasiutupe Sudani. Mkuu wa shirika la kimataifa la madaktari wasio na mipaka MSF amesema kwamba mashirika ya Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mengine ya kimataifa ya kutoa misaada ya kibinadamu yanapaswa kurudi na kuwasaidia watu wa Sudani. Vita vilivyozuka mwezi Aprili mwaka jana nchini Sudani vimesababisha mzozo unaotajwa na Umoja wa Mataifa kuwa ni mbaya zaidi duniani na taifa hilo limetumbukia katika msukosuko mkubwa. Mkuu wa MSF Christine Christone amesema kwamba baada ya miezi 15 ya vita vikali Sudani, takriban mtu mmoja kati ya watatu waliojeruhiwa nchini humo ni wanawake pamoja na watoto na chini ya umri wa miaka 10, na kuongeza kuwa mashirika mengi yameamua kuchukua msimamo wa kusubiri na kuona jinsi mzozo huo utakavyokwenda. Kiongozi huyo amesema shirika lake la MSF linazungumza na pande zote mbili zinazozozana kujaribu kupata ridhaa ya kupitishwa kwa misaada ya kiutu kwa mamilioni ya Wasudani wanaohitaji kwa dharura chakula, maji pamoja na makazi. MSF inasisitiza mzozo wa kibinadamu unaoikumba Sudani kuwa ni mkubwa zaidi duniani na kusema kuwa licha ya hali kuwa ni ngumu na inayohusisha changamoto lukuki, hatua zaidi zinahitajika kuchukuliwa kuisaidia taifa hilo na watu wake. Wito huo unakuja huku wajumbe wa pande zinazozozana Sudani wakifanya mazungumzo na ujumbe wa Umoja wa Mataifa mjini Geneva tangu wiki iliyopita. Sudani kwa sasa inakabiliwa na ukame mkali, watu wengi nchini humo ambao wameachwa bila makazi wakiripoti kuwa hawana uwezo wa kujikimu kimaisha, kwani wameishiwa fedha, chakula pamoja na njia karibu zote za kujipatia riziki zimefungwa. Mashirika mengi ya kutoa misaada yamesitisha shughuli zao kwa kuhofia usalama wa wafanyakazi wao, kushambuliwa na vituo vyao, kuporwa kwa misaada, kunyimwa ruhusa ya kufikia maeneo yanayohitajika misaada na kutokupata ufadhili wa kutosha kutoka kwa jumuiya za kimataifa. Umoja wa Mataifa umezishutumu pande zote mbili zinazopigana, jeshi la Sudani pamoja na kikosi maalum cha wanamgambo cha RSF kwa Kuzuia makusudi kabisa misaada kufikishwa kwa waathiriwa, miongoni mwa visa vingine chungu mzima vya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kwa mfano, katika mji wa El Fasher, vituo vya MSF vimeshambuliwa mara 9 tangu tarehe 10 mwezi Mei, na karibu kila kona ya Sudani wahudumu wa afya wanatishwa, wagonjwa wanauawa na vituo vya afya vinalipuliwa kwa mabomu. Inaripotiwa zaidi ya 70% ya vituo vya afya nchini humo havifanyi kazi kabisa. Mzozo wa Sudani umesababisha mauaji ya maelfu ya watu na kuacha takriban watu milioni 11 bila makazi. Zaidi ya nusu ya idadi jumla ya Wasudani milioni 48 hawana chakula cha kutosha, na hali inabashiriwa kuwa itazidi kuzorota siku hadi siku zinavyokwenda. Tukitoka hapo nchini Sudani, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka Guinea ambapo tunaambiwa kwamba mawakili wa Guinea wamelalamika ukandamizaji wa jeshi. Mawakili nchini Guinea wamegoma wakilalamika ukandamizaji wa upinzani unaofanywa na utawala wa kijeshi. Siku ya leo, chama cha wanasheria nchini humo kimeshutumu kile ilichokieleza kama ni kukamatwa kiholela na kuwekwa kizuizini kwa siri kwa raia. Mawakili watasusia vikao vya mahakama hadi tarehe 31 Julai. Shughuli za mahakama zinasemekana kwamba kulemezwa na mgomo huo ambao unaweza kuvuruga kesi ya kihistoria kuhusu mauaji ya mwaka wa 2009 ambayo yanachukuliwa kuwa ni moja ya nyakati mbaya zaidi katika historia katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Mahakama inatazamiwa kutoa uamuzi wake kwa mtawala wa zamani wa kijeshi wa nchi hiyo Dadis Camara. Anakuambia kuhusu uhalifu dhidi ya binadamu kuhusiana na mauaji ya mwaka wa 2009 ya zaidi ya watu 150 katika uwanja wa michezo tarehe 31 Julai. Mamlaka imesisitiza kusikilizwa kwa kesi hiyo, lakini haijafahamika iwapo hukumu itasomwa tarehe hiyo kwa sababu ya mgomo huo. Mgomo huo umekuja baada ya kukamatwa tarehe 9 Julai kwa Omar Salia Mahamud Bali, kiongozi wa vuguvugu la wananchi ambalo limekuwa likikosoa serikali inaongozwa na jeshi na kutaka kurejeshwa kwa utawala wa kiraia. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limeitaka serikali mara moja kuachilia huru watu wote ambao imewakamata. Nchini Kenya tunaambia kwamba mwanahabari mahiri nchini Kenya Macharia Gaitho ametoa maelezo ya kina kuhusu kutekwa kwake siku ya Jumatano asubuhi na kuachiliwa baadaye kwa misingi ya utambulisho usio sahihi. Akisimulia masaibu yake akiwa katika kituo cha polisi cha Karen katika jiji la Nairobi ambako alitekwa nyara. Mwandishi huyo amesema kuwa alienda kutafuta usaidizi kituoni hapo baada ya kuzuiliwa gari lake la kibinafsi alipokuwa akitoka nyumbani kwake. Kwa mujibu wa gazeti la The Citizen nchini Kenya, alisema kuwa baada ya kuingia katika kituo cha polisi cha Karen aligundua kuwa magari mawili yalimfuata nyuma na watu wasiojulikana walimlazimisha kuingia kwenye gari jeupe aina ya Probox lililokuwa likimsubiri. Niliwekwa kati na wanaume wawili waliovalia kiraia, nilifungwa pingu na nilipigwa, alisimulia akinukuliwa na gazeti la The Citizen nchini Kenya. Watendaji hao waliendelea, walikuwa wakitaka kujua ni kwa nini anataka kukamatwa, lakini alijitetea akisema kwamba siwajui nyinyi ni akina nani. Walinipeleka kwenye barabara ya Lang'ata hadi katika mzunguko wa barabara hiyo ya Lang'ata Kusini, ambapo walisimama wakapiga simu chache, sijui kwa nani, lakini anakwambia iligundua kwamba walikuwa wakizungumza na mkuu wao. Baada ya mazungumzo ya muda mfupi kwenye simu hiyo, mwandishi huyo alisema kwamba watekaji nyara walirudi kuelekea Karen na kusimama katika kituo cha mafuta cha Shell kilichopo katika kituo cha maduka cha Karen. Huo ndio wakati waliomba kitambulisho changu na nikawapa. Walikitazama na waliniuliza, wewe ni yule Francis Macharia? Nikasema ndio. Mtekaji mmoja alitoka ndani ya gari na kupiga simu kadhaa. Kuna dakika chache baadaye akaomba namba ya Gaitho ambayo alikataa kuitoa. Baada ya simu nyingine ndefu walirudi na yule jamaa aliyekuwa amekaa nyuma akatakiwa kunitoa pingu, ndipo wakaniambia ni kosa la utambulisho na kwamba niko huru kwenda. Aliongeza akisema baadaye walimrudisha tena kituo cha polisi. Gaitho aliamua kuripoti swala hilo katika kituo hicho cha polisi kama jaribio la kutekwa nyara.